Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana ndugu mtazamaji wangu popote ulipo unapoangalia video hii. Kwa majina naitwa Mtume Philbert Lekule. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Niko na mwenzangu hapa ambaye pia ni mtumishi. Wacha kwanza jitambulishe, alafu niende nikuletee kile ambacho tunataka tujadili wakati huu na utabarikiwa kwa jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Peter Tem, nimeokoka na mpenda Yesu chini ya Apostle Philbert Lekule. Na mshukuru Mungu sana kwa nafasi hii na karibu sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Haleluya. Basi ndugu mtazamaji ambaye unanitazama popote ulipo, nataka nikwambie kwamba kuna kitu ambacho nataka tujadili leo, na ninaamini kwa namna moja ama nyingine kitakufungua macho na kitakupa kuelewa, kwa sababu kanisa la sasa kuna vitu vingi vimeingizwa ndani na watu wanafikiria kwamba viko sawa, lakini vimeangamiza kanisa. Yaani kwa maneno mengine unaweza kuona kama kanisa ama kanisa liko hai, lakini kanisa ambalo limekisha kufa kitambo na Yesu hayumo kule ndani. Kile ambacho nataka tujadili leo ni kuhusu sadaka ya kuvunja madhabahu ama ya kuvunja laana. Nataka nikwambie kabisa kwamba hakuna kitu kama sadaka ya kuvunja madhabahu ama laana katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kama hicho. Mpendwa mtanitazama na ambaye unasikiliza na wewe ambaye unanifollow kwenye Facebook, ninaomba upate kutega sikio lako. Alafu kitu cha kwanza nataka nikusaidia ili uweze kunisikiliza. Usibebe udini ndani ya moyo wako wala udhehebu, kwa sababu ukibeba udini na udhehebu utakosa kunisikiliza. Yaani nikianza vile nitakavyoanza unaweza ukajikuta tu umeanza kukasirika kasirika, alafu ukakosa kusikiliza. Jiweke neutral kama mtu ambaye huna mrengo wa dini wala dhehebu, alafu sikilize, alafu upambanue mwenyewe kama haya ni maandiko ama ni mawazo ya mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kile kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwa faida yako na ni kwa faida ya mwili wote wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yaani hakuna sadaka ya kuvunja madhabahu ama ya kuvunja laana. Hiyo ni kitu hakuna. Na utagundua kabisa kwamba kwenye makanisa mengi sana, ukiingia kanisani utasikia tu toa sadaka ya kuvunja madhabahu, toa sadaka ya kuvunja laana. Nataka nikwambie hakuna kitu kama hicho. Na sikwambii kwa maneno yangu, maneno yayo maandiko chungu mzima ambayo leo nitakusaidia na itakusaidia pale ambapo Mungu atataka tufike katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye hujaokoka, Mungu akusaidie pia umjue Mungu, na wewe ambaye umeokoka na umekuwa ukiwa na imani hiyo, nataka sana kutoka kwenye hiyo imani kwa msaada wa Mungu, kama vile Mungu atakavyonisaidia ili kwamba ujue ukweli. Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mkijua ukweli na ukweli utaweka huru. Kwa hivyo kitu cha muhimu, unaweza kuwa kanisani unamshamwamini Yesu na kumbe hujui ukweli. Kumbuka Yesu anaambia watu ambao tayari wameshamwamini, anawaambia ninyi hamjajua ukweli, siku ile mtajua ukweli itaweka huru. Sasa wanajiuliza tumekuwa watumwa kwa namna gani? Unaweza kuwa wewe ni mtumwa, haujui ukweli na uko kanisani umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, kwa sababu wewe uliingia tu kanisani alafu haukuingia kwenye Biblia ukaifanyia research. Mimi huwa sipendi sana, especially wakati nilipookoka nilikuwa mtu wa ajabu sana. Mimi ningeenda kanisani nisikize mahubiri, ningesikiliza nimalize, alafu niende tena nyumbani nisome Biblia nichambue. Na kwa sababu pia nilikuwa naheshimu watumishi wa Mungu, mara nyingi huwa sipendi kubishana ama kwenda kumwambia mtumishi wa Mungu kwamba mbona hapa pako hivi, lakini nilikuwa nafanya research. Kama kuna kitu nimekuta kinakinzana na message ambayo nimesikia, nilikuwa nakiweka moyoni. Na hii ndio wakati sasa ya kuzungumza kile ambacho Mungu alikuwa anazungumza na mimi, na nimesema siku zote nitakuwa nikija hapa na ujumbe ambazo zitakupa maswali ili kukupatia challenge ya kwenda kusoma Biblia upate kuelewa ukweli, na ukweli utakuweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa ninarudia tena, hakuna kitu kama sadaka ya kuvunja madhabahu wala ya kuvunja laana. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Kuna nyakati ambazo kulikuwa na sadaka za kutoa, na hizi sadaka bwana zilikuwa za kuosha dhambi. Kama mtu ametenda dhambi, kulikuwa kunatolewa mbuzi ama ng'ombe kwa ajili ya msamaha wa dhambi yake. Hata kwani alikuwa anatoa kwa sababu na yeye pia alikuwa ni mwenye dhambi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ujue zile sadaka hazikuweza kusafisha dhambi, badala yake zilifunika. Na sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa ni damu, sio fedha. Sio fedha kabisa, ni mbuzi na kondoo zilikuwa zinatolewa, manjiwa hizo, damu inamwagika ama zinateketezwa. Kwa hivyo kwa ujumla, sadaka yoyote ilikuwa inatolewa katika Agano la Kale ilikuwa inahusiana na damu, si fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka sikio lako upate kusikia ili Mungu apate kukusaidia. Tunapokuja katika Agano Jipya, tunamuona mtu mmoja anaitwa Yesu ambaye alizaliwa kama mwanadamu, na yeye ni Mungu mwenyewe ambaye alimtoa kama sadaka, kwa sababu sadaka zile zingine zote zilizotolewa katika kipindi cha Agano Jipya Zilionekana hazikufaa kabisa kuwatakasa wenye dhambi, hazikufaa kabisa kuwakomboa, hazikufaa kabisa kuwaweka huru. Maana kila siku aliendelea kuzifanya. Yaani na maana ukitenda dhambi leo, kama ukitaka usamehewe, unaenda na mbuzi kanisani ama tuseme kwenye hekalu. Kwani anatoa ile mbuzi yako ama ile ng'ombe yako ili upate msamaha. Lakini si msamaha ambao inakuosha dhambi kabisa. Ile damu ilikuwa ioshi, inafunika. Ndio maana bado mtu aliendelea kutenda dhambi kila wakati. Sababu ukioshwa dhambi ina maana hutatenda dhambi tena, kwa sababu dhambi zinafutika. Wacha nikupatie siri moja. Sasa tunapoangalia katika Agano Jipya, tunaye Yesu ambaye ndiye alikuja akafanyika sadaka. Tusome kwenye kitabu cha Yohana mtumishi wa Mungu, kitabu cha Yohana ile sura ya 3 sura 16. Nataka unisikilize. Hakuna kitu kama sadaka kuvunja madhabahu wala ya kuvunja laana. Kitu hicho hakipo. Kumbuka madhabahu hizi zimejengwa ndani ya watu, hizi laana zote zimekuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo mtu anaposamehewa dhambi, laana inaondoka, madhabahu zinaondoka. Haijalishi madhabahu zimepandwa kwa za aina gani. Wacha kutishwa tishwa na mahubiri ambayo lengo la hayo mahubiri ni kutoa pesa kwenye mfuko wako. Mimi kuna kitu nataka niseme kabla sijasoma. Kama ingelikuwa Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingelikuwa basi sadaka zinaendelea kutolewa, isingelikuwa ni fedha, ingelikuwa ni damu lazima imwagike ili madhabahu na laana ulizonazo ziondoke. Wacha tusikie hapa. Haleluya.
Tasoma kama ilivyoandikwa John chapter 3 verse 16.
Aha.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Mhm. Aha.
Maana Mungu hakumtuma
Acha tu hapo. Kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanae wa pekee, alimtoa kama sadaka ili kufanyika kipatanisho kwa ajili yetu, ili kwamba ukimwamini Kristo usamehewe dhambi, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maana nyakati zile za kale, maana tutaenda kusoma maandiko ambayo yanazungumza hivi ninavyokuambia, walitoa sadaka, walitoa hizo ng'ombe, walitoa hizo kondoo, walitoa hizo njiwa, lakini hazikuweza kabisa kuwasafisha dhambi ama kuondolea zile dhambi. Bado waliendelea kuzitoa kila mwaka, kwa sababu bado walikuwa ni watenda dhambi, kwa sababu hakuna nguvu ya kuwasaidia kushinda dhambi. Lakini Mungu akafanya mpango mwingine, akamlete Kristo Yesu. Nataka unisikize kwa makini. Yesu akaja, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, yaani mwanae kama sadaka ambayo imekuja kutusafisha, kututoa katika dhambi. Maanake ukishasamehewa dhambi, unakombolewa, unafunguliwa, unaponywa, unawekwa huru bure. Nakumbuka ile maandiko yako kwenye kitabu cha Isaia 61 kuanzia mstari wa kwanza, ambayo Yesu mwenyewe alikuja kuyakoti hapo kwenye kile kitabu cha Luka ile 4 mstari wa 18. Yesu anasema kwamba Bwana, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao. Yaani Yesu alitoa mafuta ili kututoa katika vifungo mbalimbali kwa njia ya mauti yake pale msalabani. Kwa maana Mungu alimtoa sadaka Kristo ili tusamehewe bure, tuponywe bure, tufunguliwe bure, tuwekwe huru bure. Sasa hizi sadaka nasikiaga watu wanauliza kanisani. Mimi wakati mwingine huwa nakaa naangalia nasema, yani mamilioni za watu wanakwenda jehanamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 13 mstari ya 24 inasema kwamba njia ya kwenda mbinguni nyembamba sana, maana wengi watatamani kuingia lakini wasiweze. Na inasema njia ile ambayo inaenda upotevu ni pana sana. Sasa unaweza kuona makanisa yamejaa maelfu ya watu na unaweza ukaona moving ya nguvu za Mungu ambazo sasa watu wanadhania kwamba unapoona zile nguvu za Roho Mtakatifu sababu ya mtu ambaye kuna hizo karama wanafikiria Mungu yuko pale. Wacha nikwambie, Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako na akakupa karama, lakini wakati unapoona kinyume chake anaondoka, anaacha karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama inaendelea kufanya kazi, kwa hivyo watu wanaendelea kujitia moyo kwamba bado Mungu yuko pale, na hata wachungaji wanaendelea kujitia moyo kwamba bado Mungu anawatumia, lakini karama inaweza kuwa ndani yako na Roho Mtakatifu hayuko. Ndio maana kitabu kile cha Yohana nani Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21 inasema kwamba si wote wanaomuita Yesu Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, lakini wale wayafanyao mapenzi ya Mungu. Na ukiendelea pale anasema watakuja wakisema tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, lakini nitawaambia ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Maana hawakuyafanya mapenzi ya Bwana. Hata kama walifanya ile miujiza, kuna vile walitumia ambapo haikufai waitumie namna hiyo. Hasa kama Mungu amekupa kipawa, alafu unaenda kuitisha watu hela, unaenda kuitisha watu pesa, unaambia toeni sadaka kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kuvunja madhabahu, kwa ajili sijui ya kuvunjwa, kuondolewa laana. Hata Yesu akiwa mbinguni anashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie mpendwa, miujiza unaweza ukaiona kwa fedha zako, sio kama miujiza itafanyika. Kitabu kile cha Mathayo ile sura 24:24 inasema kutatokea manabii uongo, makristo wa uongo na manabii uongo, na watafanya ishara nyingi na miujiza mikubwa. Yesu mwenyewe alisema miujiza watafanya. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie kitu moja mpendwa ambaye unanitazama, kwamba Tunaye sadaka moja tu ambayo ilitolewa, ambayo ni Kristo Yesu. Na hatuhitaji kutoa fedha ili madhabahu yako ivunjwe. Hatuhitaji kutoa dhahabu wala mali ulizonazo ili laana zako zivunjwe. Tunasamehewa bure, tunaponywa bure, tunawekwa huru bure. Mtumishi wa Mungu, nataka nisome kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Peter, ile sura kwanza mstari wa 18. Watu wasikie maandiko, mtumishi, maana watu siku hizi wamedanganyika sana. Haleluya. Amen. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 18, mtumishi.
Tasoma kama ilivyoandikwa waraka wa kwanza wa Petro chapter 1 verse 18.
Aha.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Aha. Aha.
Naye amejulikana
Acha tu hapo. Biblia inasema kwamba hatukombolei kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha ama kwa dhahabu. Tupate kutoka katika mwenendo usiofaa tulioupokea kwa baba zetu ama kwa wazazi wetu, bali ni kwa damu ya Kristo Yesu isiyokuwa na mawaa. Sasa hatukombolei kwa fedha. Kwa hivyo unapotoa pesa uvunjiwe laana. Unapotoa sadaka ya fedha uvunjiwe madhabahu. Hiyo ni kumpinga Kristo na kusema kwamba Yesu hakufa kwa ajili yako. Yesu hakufanyika sadaka kwa ajili yako. Kwa hivyo unatumia fedha zako kufanya ukombozi juu yako wewe mwenyewe. Mimi udhani na nafaa Wakristo wanafaa kujiuliza wakati mwingi, kama kweli ingekuwa madhabahu inavunjwa kwa fedha ama laana inavunjwa kwa fedha, sasa maskini nani angewasaidia? Kwa sababu Biblia inayojua, Biblia inasema kwamba habari njema ni kwa sababu ya maskini peke yake. Yaani mtu yule ambaye anajiona na uhitaji wa kumpata Mungu ndio Mungu anamtaka. Haleluya. Lakini wewe ukijiona uko umetosheka, wewe ni tajiri, Mungu anaja na wewe. Maana wewe tayari umeshajiona uko sawa. Kwa hivyo habari njema ni kwa maskini, mtu aliyekata tamaa, mtu ambaye ameona amefika mwisho, hana mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine mtumishi wa Mungu huwa nasoma kile kitabu cha Luka ile sura ya 5. Naona ule jamaa mmoja, Biblia inasema kwamba alikuwa anaitwa Petro Simoni, kwenye ile ziwa la Genesareti. Wakati Yesu alipoingia kwenye ile ziwa, nadhani kwenye ziwa watu wanaenda watu aina tofauti. Kuna watu wanaenda pale kwa sababu ya kubarizi, kuna watu wamekuja kuangalia mazingira, lakini wakina Petro hao walikwenda kuvua samaki. Na Biblia inasema huyu jamaa ambaye anaitwa Simoni Petro, Yesu alimfuata yeye, hakufuata wale ambao walikuwa hawana shida, alifuata yule ambaye tayari ana shida. Kwa hivyo habari njema ni kwa maskini, mtu ambaye amefika mahali amekata tamaa. Nadhani kama ingekuwa ni leo, Yesu ameenda pale kwenye ule ufuo wa bahari, amwombe Petro aingie kwenye chombo na Petro amruhusu aingie kwenye kile chombo.
Ndio.
Nadhani angeambiwa mambo mengi. Ninaona umefungwa na laana za kwenu, ninaona kuna madhabahu imejengwa nyumbani kwako, ninaona kuna wachawi wamekoroga. Hiyo ndio angeambiwa. Alafu angeweza kuambiwa sasa tengeneza mbegu upande ili madhabahu ivunjwe uanze kufanikiwa. Hivyo ndivyo makanisa ya leo yalivyo, na watu wengi wamepotea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alifundisha akiwa chomboni. Haleluya. Akafundisha, akamaliza kufundisha, akamwambia Petro, sasa sikiliza, nenda peleka nyavu zako kilindini. Ujue Yesu alipofika kwenye ile ziwa, aliona watu wanafua, wana nini? Wanaosha nyavu zao. Na si kwamba walikuwa wanaosha zile nyavu kwa sababu walikuwa wamefanikiwa, kwa sababu wameteseka hawajapata. Na Yesu alikuwa anajua kwamba hawa ni maskini, hawana chochote, hawafanikiwi. Kuna vitu ambavyo viko ndani yao ambavyo vimewasababisha wasifanikiwe. Haleluya.
Amen.
Na kile ambacho wanahitaji ni kumjua, ni kulipata neno, ili neno litawasaidia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Romans, yani Warumi ile sura ya 10 sura ya 17, inasema kwamba imani huja kwa kusikia na huja kwa kusikia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo Yesu alipomwambia Petro, naomba niruhusu, unipe ruhusa niingie kwenye chombo, Petro hakumzuia, akamwambia unaweza ukaingia, akamwambia peleka mbele kidogo, akapeleka. Biblia inasema kwamba akafundisha neno akiwa chomboni. Alipomaliza akamwambia peleka nyavu kilindini. Petro akamwambia Bwana, Bwana mkubwa, unajua tumetafuta samaki usiku kucha hatujapata samaki, lakini kwa neno lako napeleka nyavu. Sikiliza pastor, kwa neno,
Kwa neno.
kwa neno nitapeleka nini? Nyavu.
Nyavu.
Alipopeleka nyavu samaki zikajaa. Sasa hivyo ndivyo kizazi cha leo kilivyo. Watu hawapendi ukweli, hawapendi kuacha dhambi wamfuate Yesu. Wanataka tu vitu vya shortcut. Pokea, receive, unaenda Ulaya, unapokea nyumba. Wewe uliwahi kuona katika kitabu cha Biblia from sijui nikwambie from wapi, uliwahi kuona Yesu akihubiri kuhusu habari za mafanikio? Uliwahi kuona kina Petro akihubiri? Si vibaya kufundishwa mtu uliokoka unakata tamaa mahali ukafundishwa, lakini tunataka kuangalia lengo la injili ni nini? Ni watu watubu, waache dhambi, wamgeukie Mungu wao, maana laana imeletwa na dhambi, madhabahu zimejenga ndani yako zimeletwa na dhambi.
Ndio.
Kwa hivyo kilichotakiwa ni Yesu, Petro asikie lile neno ili apate kujenga imani yake, amwamini Kristo, dhambi ziondolewe, alafu apate Hata kama kuna vifungo vilikuwa ndani yake viondoke, alafu samaki zianze kupatikana. Unaona tu alivyosema kwa neno nitapeleka nyavu. Samaki zilijaa, mtumishi wa Mungu, mpaka wakashindwa kuzibeba, wakaita mabesti waje wasaidie.
Kabisa. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Wakristo wa leo wanataka kuambiwa pokea, pokea, pokea. Unapokea nini? Unapokea nini? Ni kitu gani ambacho unakipokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara sijui kuna madhabahu ya kwenu, sijui kuna laana za kwenu.
Amen.
Unakuta madhabahu kanisa lingine ukiingia kazi ni kuvunja madhabahu kila siku, madhabahu. Tunavunja madhabahu, tunavunja laana. For what? Unahitaji tu neno. Neno likiingia ndani yako linakubadilisha kabisa. Biblia imetuambia kwenye hicho kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza sura ya 18 inasema kwamba hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo usiofaa. Ni mwenendo gani? Tulizaliwa tukaridi laana, tukaridi madhabahu ambazo zimetokana na dhambi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Maombolezo ile sura ya 5 mstari wa 7 inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na hawapo, na sisi tumebeba maovu yao. Hiyo ni kumaanisha dhambi inaenda kizazi hadi kizazi. Kama vile Adam alivyotenda dhambi, dunia yote ikajaa dhambi na watu wakaishi kwenye laana. Basi hivyo ndivyo tulivyozaliwa kwenye dhambi. Tunampaswa kumwelewa kwamba Kristo alikuja ili tukombolewe bure. Maana zile sadaka hazikuweza kuwasaidia. Na tutaenda kusoma maandiko. Na kama wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi hushangaa sana. Ni kitu gani kimeloga wa Kristo kweli? Mungu asaidie kanisa lake. Ninaongea kwa uchungu. Kanisa limeharibikiwa. Limefanya watu wengine wamekata tamaa. Na wacha nikwambie, roho ya uongo inatenda kazi si kwa manabii peke yake wa uongo ama wahubiri wa uongo. Roho ya uongo inatenda kazi pia kwa watu ambao tayari wao si wachungaji, wao si mitume, wao si manabii, wao wanahubiriwa, lakini pia roho ya uongo inafanya kazi ndani yao. That's why mtu akisema na ukweli, akihubiri ukweli hawataki kumsikiliza. Lakini muongo akija akihubiri, wanaingia kwake wamejaa, kwa sababu ile roho iliyoko ndani yao na iliyoko ndani ya wale watumishi zinapatana. Ni nyakati zake na ni season yake, lazima tuelewe. Kwa hivyo Mkristo ambaye umeokoka lazima uwe macho. Kumbuka Yesu alisema watapoteza wengi, yamkini hata wateule. Kama tunapaswa kuombea watu, kuvunja madhabahu, tunapaswa kuponya watu. Tumeambiwa tufanye hivyo bure. Kitabu cha Mathayo mtumishi wa Mungu ile sura ya 10 mstari wa 8. Haleluya. Mathayo 10 mstari wa 8.
Tasoma kama ilivyoandikwa Mathayo chapter 10 verse 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Sikiliza, Biblia inasema kwamba toeni mapepo, pozeni, takaseni ukoma, fufueni wafu, pozeni wagonjwa. Haleluya. Mmepata bure, toeni bure. Kama kuna madhabahu iko ndani ya mtu, yavunjwe bure. Kama kuna laana iondolewe bure kwa damu ya Kristo. Yesu alitulipia damu yake pale msalabani, ndio tuwe huru bure bila malipo. Alafu kama ni sadaka utatoa, mpendwa, katika Agano Jipya najua sadaka zote ni za hiari. Sadaka zote ni za kutoka kwenye moyo wako. Sadaka zote ni za imani. You know why? Kwa sababu Mungu aliweka sheria kwa Waisraeli. Waisraeli sheria iliyolazimisha, lakini haikutoka katika mioyo yao. Kwa hivyo Mwisraeli wakati alikuwa anafuata sheria, moyo wake ulikuwa upendi, lakini alikuwa anaifanya kwa sababu tu anaogopa adhabu. Lakini Yesu anataka, Biblia inasema kwamba wakati Mungu tokea mwanzo, lazima tuelewe kabisa kwamba Mungu anadiliki na moyo siku zote. Anaangalia moyo wako. Katika Agano Jipya Mungu hataki aone ukifanya kitu kwa lazima. Anataka aone ukifanya kitu kutoka ndani ya moyo wako, uonyeshe vile unavyompenda Mungu, vile unavyomheshimu na vile unavyomwamini. Hivyo ndivyo vitu vitatu ambavyo Mungu anaangalia katika moyo wako. Unamheshimuaje? Unampendaje? Unamwamini vipi? Haleluya. Ndio maana hata Yesu alipoona wale jamaa wakitoa sadaka, akaangalia watu walikuwa wametoa vibunda vyao vya fedha. Kwenye ile kitabu cha Luka ile 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kasome utaona. Biblia inasema kwamba watu walikuwa wanatoa sadaka, wamekaa wamejaa, wamekaa mavibunda pale, lakini mwanamke mmoja akaenda akatoa senti 2 tu. Yesu akageuka akaambia watu, mnafikiri katika wale watu wametoa zile sadaka, wale wametoa nyingi na yule ametoa senti 2, nani amebarikiwa? Wakashindwa kumjibu. Yesu akawajibu akawaambia, sikilizeni, yule ametoa senti 2, yeye ndiye amebarikiwa kuliko wote. Hao wengine wametoa mabaki ya fedha zao, hakuna mahali wamegusa Mungu. Kumbe Mungu anapoangalia sadaka yako, anaangalia imetoka moyoni, ambayo inaonyesha heshima yake, inaonyesha vile umempenda, inaonyesha vile unavyomwamini, kiwango kile cha kumwamini. Kwa hivyo yule mwanamke vitu vitatu vilionekana kwenye moyo wake. Namba 1, alionekana anamwamini Mungu. Namba 2, alionekana anampenda Mungu. Namba 3, alionyesha heshima yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yesu akasema yule hana mwanamke, yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane. Biblia inasema Yesu akasema yule mwanamke hana mume, alafu ana senti 2 na hana akiba, lakini alionyesha imani kwenda kutoa ile kwamba hata akitoa Mungu hatamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wametoa sehemu hakuna imani wako nayo, maana bado pesa zipo.
Kumbe Mungu anataka sadaka ile ambayo anaona kabisa imetoka moyoni mwako na si kwa lazima. Sasa leo tunalazimishwa, tunahubiriwa laana, tunaambiwa tusipofanya hivi tumelaaniwa, tumefanya no. In New Testament hakuna laana ya kuhubiriwa Mkristo uliokoka. Mkristo aliyeokoka anapaswa kufundishwa namna anavyopaswa kumpenda Mungu wake, namna ambavyo anapaswa kumwamini, namna ambavyo anapaswa kumhekimisha, kwa sababu tuna katika Agano la Kale tuna vipindi viwili vya watu ambao walimwendea Mungu bila sheria, bila lazima, bila chochote. Watu kama kina Abili, wakina Noa na kina Abraham ambao alitoa 10% without law. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimwamini Mungu, Mungu akahesabia haki. Walionekana vile wamemheshimisha Mungu, kama vile Abili alivyotoa sadaka yake akaonyesha heshima yake na Mungu, sio kama mwenzake Kaini alivyokwenda kutoa vitu vya dharau. Yaani hakujua kama ni Mungu anaenda kumtolea sadaka, akatoa vitu vya ajabu ajabu. Unajua asingetoa ile sadaka wasingegombana na Mungu, maana kulikuwa kuna sheria kumlazimisha. Lakini kile kilifanya aanze kugombana na Mungu ni kwa sababu alionyesha dharau. Ni kwa mfano wewe uko hapo sasa hivi unaniangalia, unaenda kwenye send off, unatoa 500,000, unatoa milioni, kwenye mazishi the same, ukienda kwenye harusi ni hivyo, lakini ukifika kwenye kazi ya Mungu ile pesa unatoa ni aibu sana. Mungu anakuona wewe ni kitu cha ajabu, kwa sababu hata unaonyesha haumthamini Mungu wako, humwamini Mungu wako, na tena hata umpendi. Maana ungekuwa unampenda, kitu ambacho unakipenda unakithamini na unakifanyia kitu cha maana, unaonyesha the best, yani kile kitu ambacho unafanya kinaonyesha ubora wake kwa yule ambaye unamwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukipenda unaonyesha ubora. Namba 2, kuamini unajisacrifice. Unafanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, lakini kwa sababu una imani unajua kwamba Mungu atafanya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika New Testament hakuna sadaka ya kulazimishwa. Ni hiari. Kwa hivyo mtu akipona magonjwa, amefunguliwa, amewekwa huru, mwenyewe ataguswa. Mimi nimekuwa nikitumia pesa na watu. Mimi hata wengine siwajui mpaka sasa siwajui. Kwenye simu yangu naona tu pesa, naona jina la mtu, nampigia mtu simu namwambia, ananiambia alisikia mahubiri yangu mahali fulani. Alisikia nikihubiri sehemu fulani, labda kwenye radio, ama alisikia nikihubiri kwenye crusade mahali fulani, ama aliwahi kunisikia kwa YouTube ama wapi. Akapendezwa na mahubiri, akasikia amebarikiwa na kuna kitu aliamini Mungu akakifanya. Anatuma sadaka, anasema mchungaji, nimekutumia hiyo sadaka, kuna mahubiri nimesikia mahali fulani ikanibariki sana na imebadilisha maisha yangu. Nakumbuka kuna siku moja mtumishi wa Mungu, hilo jambo nimeshaishuhudia kanisani kama nakumbuka.
Yes.
Mama mmoja alibarikiwa na message zangu. Wakati alibarikiwa huyo mama alitafuta kwangu, aje kwangu. Akati ananipigia simu nikamwambia, mama, mimi labda nikuelekeze, maana mali nilikuwa ni mgumu kumwagizia. Nikamwambia nenda kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wako. Yule ndugu anaitwa Riziki.
Yeah.
Nadhani hata mali yako sasa hivi yako Arusha.
Yeah.
Akiona hii clip atakumbuka.
Yes.
Nikamwambia nenda kwa huyo, kuna kinyozi kiko mahali fulani, nenda hapo, alafu muambie huyo mtu atakuelekeza kwangu. Akaenda akakuja kwangu. Mimi nikaona mtu amekuja nyumbani kwangu amekaa, nikamwangalia, kuangalia amebeba bahasha, lakini hiyo bahasha usingedhania kwamba iko na pesa. Ni zile bahasha tu ziko kama mfuko, sijui za kuweka nini, sikumbuki. Ameshikilia tu kwa mkono hivi. Wakati tunaongea naye akaniambia, pastor, kuna mali uniokoa. Nikamwambia nilikuwa kitu gani? Kuna muujiza ulinifanyikia na nimekosa amani, nikasema lazima nitafute mpaka mali huko. Nilikuwa sijui mali kanisa liko, nilikuwa sijui nyumbani kwako. Kwa hivyo nimepata msaada vile tumeongea huko, nikafika kwa huyo ndugu akanipatia kwa pikipiki, akaniambia hiyo pikipiki itanileta pa kwako. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu ameniokoa nacho na kuna kitu kingenifanyikia kibaya, lakini Mungu akanisaidia. Kwa hivyo nimekuletea hii sadaka. Nakwambia pesa niliyokuta kule ndani hata mimi sikuamini. Mpaka nikauliza, nikaita mke wangu nikamwambia mke wangu, mbona watu wanashinda wakiambia tuma mbegu, tuma mbegu? Si wache Mungu afanye mwenyewe. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 10, Biblia inasema kwamba Mungu alituma wanafunzi wake. Akawaambia waende kwenye vijiji wakahubiri Injili. Akawaonya wasibebe fedha, wasibebe hata nguo mbili, wasibebe hata kanda, wasibebe hata mikoba. Akawaambia mtakapokwenda wao ndio watawapa vitu vya kwao, mtakula kwao, mtalala kwao, mtavaa vya kwao, kwa sababu kila mtendakazi anastahili mshahara wake. Lakini hawakuambia waende waitishe. Haleluya. Lakini leo mahubiri ni, yani sadaka ni kipaumbele kuliko habari za uzima milele. Sadaka ni kipaumbele kuliko kumtengeneza Mkristo atoke katika mipango mibaya ya kishetani. Haleluya. Na ndio maana unakuta bado wako kanisani na bado hiyo malana inawafuata, bado hiyo madhabahu inawafunga kwa sababu hawajapata Kristo katika ile njia sahihi. Ndio maana bado ni watumwa.
Ndio.
Mchungaji, sijui kama unaelewa hicho.
Hilo nalielewa kabisa. Watu wamefungwa sana kwa habari ya mambo ya kidunia kuliko mambo ya Mungu.
Yeah.
Maanake yani wanaenda system ya kidunia lakini hawataki Mungu atawale maisha yao.
Sasa ndio unakuta watu unaambiwa tuma pesa kuvunja madhabahu. Kuna madhabahu nimeona kwenu, sijui kuna mwingine anaambiwa nimeona nyota yako imesikiwa sijui Mombasa, kuna wanawake wawili wameshika Mombasa, wameshika line yako, sijui tuma mbegu, sijui tuma for what? Na wacha nikwambie mpendwa, hiyo sadaka ukituma unaweza ukaona miujiza kweli, kwa sababu Biblia inasema watafanya miujiza, lakini ile muujiza kitu cha kwanza hautadumu. Namba 2, Ule muujiza utakufanya upotee zaidi, kwa sababu shetani lengo lake la kufanya muujiza ni ili upotee. Na Mungu pia vile vile anapofanya muujiza ni vile ni ili umwamini. Uzuri wa Mungu wetu, muujiza wake ni wa kudumu na hauna madhara. Lakini muujiza wote wa shetani una madhara yake, unakupoteza. Haleluya. Sasa wacha nikwambie, ngoja nikuonyeshe vile Yesu alifanyika sadaka mara moja tu ili sisi tukombolewe bure. Mtumishi wa Mungu, tuanze kwenye kile kitabu cha Ibrania ile sura 10 from verse 1. Tutasoma mpaka mstari wa 14, lakini kila ukisoma ukifika mahali ukisikia nimekwambia stop hapo, utasimamia hapo mpaka tufikie mstari wa 14. Haleluya. Ndio hiyo hapo mtumishi. Yeah.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Hebrew chapter 10 kuanzia verse 1.
Nasemaje?
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Kwanza Biblia inasema kwamba Torati ni kivuli cha mema yatakayokuwepo.
wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Kwa hivyo tuelewe kabisa kwamba Agano la Kale lilikuwa sio sura ya mambo yenyewe, ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya ambalo lilikuja na Yesu. Ndio maana utakuta katika Agano la Kale walikuwa wanaongozwa katika mwili. Unaambiwa Waisraeli wanatolewa Misri wanapeleka Kanani. Musa ndio alikuwa mkombozi wao. Kwa hivyo Musa anasimamia kwa kivuli cha Yesu. Misri inasimamia kwenye dhambi, Kanani inasimamia mbingu. Kwa hivyo walikuwa wanaongozwa kimwili, ndio maana pia walipewa sheria za mwili. Lakini sisi tunatembea na sheria ambayo inaitwa ni sheria ya Roho wa uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, nataka tujue kabisa kwamba Agano la Kale lilikuwa ni kivuli. Wacha tuendelee kusoma usikie.
Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima,
Nasemekana kwa nyakati zile kuna dhabihu walikuwa wanazitoa kila mwaka, maana zilikuwa haziwakamilishi. Tusikie.
haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa?
Kwa hivyo zimekoma. Sikiliza sasa, hapo nataka ushike mpendwa. Biblia inasema kwamba dhabihu zile walizokuwa wanatoaga asingeweza kuwakamilisha, ndio maana walikuwa wanatoa kila mwaka. Yaani inamaanisha basi kama dhabihu zingekuwa zinatolewa, kama mfano kama sasa hivi ingekuwa Yesu hajakufa, unatoa sadaka za kuvunja laana zako leo, utakaa miezi mbili tatu tena utatoa tena, kwa sababu kila mwaka lazima kuna madhabahu nyingine itajengeka ndani yako. Lakini sasa hivi tuna sadaka moja tu, tutaenda kuisoma tutasikia. Kumbuka nimesoma kwenye kile pale mwanzo kabisa ile sura ya 3 Yohana mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Alimtoaje? Sadaka. Yaani walitoa mbuzi, wakatoa ng'ombe, wakatoa mafahali hizo na njiwa hizo, lakini hazikuwasaidia. Endelea mtumishi wa Mungu.
Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja,
Wakisha kusafishwa mara moja,
wasingejiona tena kuwa na dhambi.
kama wangekuwa wanasafishwa mara moja, basi wasingeona tena wana dhambi. Maana kumbuka, madhabahu inasababishwa na dhambi, laana zinasababishwa na dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alifanyika laana ili sisi tubarikiwe, alipigwa ili tupone for free. Kwa hivyo Mungu akikutia mafuta kufungua watu, usiende kuambia watu watoe fedha ndio wafungue. Waombee, wabarikiwe, wafunguliwe, waponywe. Wao wenyewe wanapokuta Mungu ametenda kwao, watafurahi, watafanya vitu vikubwa. Mimi nimehubiria watu mpendwa, usinione hapa, mimi siombagi, mimi huwezi kukuta, mimi si mchungaji yule ambaye eti utakuta nikiomba mtu ama nikiambia mshirika hapa Bwana Yesu asifiwe, amen. Hujatuma fungu lako la kumi, sijui. Mimi I am rich for myself. Mimi ni tajiri kwa sababu utajiri wa kweli si ule wa nje. Utajiri wa kweli unaanzia ndani ya roho yako. Mimi siombagi washirika. Na mimi hata kanisani kwetu ukija utakuta bahasha hakuna ina jina la mtu, sijui mtu akitoa nijue ni nani ametoa, sijui mtu ametoa fungu la kumi nijue ni nani ametoa. No, hapana. Hiyo kwangu haipo. Mtu atoe sadaka kulingana na Mungu wake, vile anavyojisikia ndani yake. Kwa sababu kitabu kile tutasoma hicho kitabu, acha tuendelee mtumishi, tusipoteze network.
Nitasoma verse 3.
Verse 3 inasema,
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Biblia inasema katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Yaani zile damu alikuwa anamwaga kipindi kile, zile mafahali alikuwa anamwaga zilikuwa haziwezi kuondoa dhambi. Kwa hivyo kulikuwa hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana walikuwa wanazichinja kila mwaka. Kwa hivyo hazingeweza kukamilisha mtu yoyote. Kwa hivyo Wayahudi hawakukamilishwa katika Mungu, hawakukamilishwa. Bado walionekana wenye dhambi, bado walionekana wamelaaniwa. Ndio maana Mungu akafanya mpango mwingine wa kumtoa Yesu ambaye anaweza kutukamilisha katika hali ya utakatifu. Haleluya, tukombolewe bure, tuponywe bure katika jina la Yesu.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Ajapo ulimwenguni anasema,
Verse 6.
Kwa hivyo dhabihu na toleo hakuzipenda, lakini akaweka mwili tayari. Mwili wa nani? Wa Yesu. Kwa hivyo mtumishi, unajua wakati mwingine Yesu anapoona unatoa bahasha imeandikwa eti ya kuvunja madhabahu, sijui ya kuvunja laana. Unajua Yesu anakushangaa, mbingu zinakushangaa because unadharau kazi ya msalaba, unadharau damu yake ilimwagika pale msalabani. Unaona yeye hakuna kitu alikusaidia, kwa hivyo unaweza kujisaidia na pesa yako. Yaani wale hawana pesa wataishi kwa laana. Nani alikudanganya? Kwa taarifa yako, sisi tulikuwa tuna shida zote hizo, tulikuwa wagonjwa, tulikuwa watu ambao tumetupwa, tulikuwa watu ambao ni matasa, but this time tumepona, tuna watoto na tunamtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Verse 6. Sadaka za kuteketezwa, sadaka za dhambi hakupendezwa nazo.
Sadaka za kuteketeza na sadaka za dhambi. Unajua kitu cha kwanza mtumishi watu wa Mungu anafaa kujua. Leo tunaitishwa fedha ya kuvunja Hebu kwenda kwa Biblia ufanye research from Genesis to Revelation.
Madhabahu.
Ni wapi sadaka ya fedha ilitumika? Sadaka yoyote ilikuwa inatumika ilikuwa ni ya mbuzi, ya fahali, ya njiwa, yani damu ilikuwa inatumika. Kama ni madhabahu ilikuwa inavunjwa kwa damu, nitakuonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna mahali hao wahubiri wanatoaga maandiko. Nitawaonyesha ndio wataelewa. Soma mchungaji.
Verse 7. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikwa,
Ndipo niliposema tazama, Yesu amekuja katika gombo la chuo lililoandikwa,
niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka, wala hakupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Endelea pastor.
Verse 9. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Unaona mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza mahali ulipo, Mungu akubariki sana. Biblia inasema kwamba alikuja, alisema Mungu hakupendezwa na hizo sadaka, ndio maana aliweka mwili tayari. Anasema hivi, hiyo pointi moja nataka uishike. Alikuja ili aliondoe la kwanza aweke la pili. Yaani maana yake anaondoa agano jipya la kale, analifuta, anaweka agano jingine la pili ambalo ni agano la damu ya Yesu Kristo. Tupone bure. Kama ni sadaka tunatoa bure. Unajua mimi nikipona kutoa nyumba yangu sio shida, kutoa shamba langu sio shida. Ndio maana nimetoa viwanja vingi, sio moja. Nimeendelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mimi huwezi kuniambia pastor ati mimi nikwambie sijui fanya hivi for what? Kwa sababu gani kwanza? Maana Mungu ana uwezo, bosi aliyeandika kazi ni Mungu. Mshahara anayetoa yeye ni Mungu. Ana uwezo wa kugusa watu mioyo yao wakanitolea bila hata kushurutishwa. Kuhubiri kutoa si dhambi, lakini unahubiri kutoa kwa namna ipi? Sababu kutoa katika Agano Jipya ni moyo wa kupenda, si kwa lazima. Tutasoma hayo maandiko na Mungu atakubariki. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Nitasoma verse 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso.
Katika mapenzi hayo umepata utakaso
Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Kwa kutolewa mwili wa Yesu mara moja tu.
Na kila kuhani husimama kila siku.
Sikiliza, Hebu rudia tena hapo, kuna pointi.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu, once. Hallelujah. Mara moja peke yake. Ili iweje?
Verse 11. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele,
Inadumu, yani hiyo dhabihu inadumu kwa kila atakayekuja kumwamini, itadumu milele.
aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Verse 13. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Haleluya. Kwa toleo moja tu ametukamilisha. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Second Corinthians, yani wa Korinto wa pili, ile sura 5 mstari wa 17, nasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, yamefanyika mapya. Wacha nikupe siri. Mtu anaweza akawa na vifungo vya dhambi akiwa ameokoka. Kwa nini? Mtu anaweza kuwa na vifungo vya laana akiwa ameokoka. Kwa nini? Wacha nikusaidie kitu kimoja hujaijua. Si kwa sababu eti yeye laana za kwa zina nguvu juu yake kwa sababu yake mwenyewe, hapana. Sijui nitaiweka aje Mungu. Yaani sijui nisemeje. Wacha Mungu anisaidie. Sikiza. Iko hivi.
Ukiona Mkristo aliyeokoka na bado laana inamfuata, kuna sababu. Si kwamba Mungu ameshindwa, sadaka ya Yesu haijatosha ndio unatakiwa sadaka nyingine. Hapana. Yesu aliambia wanafunzi wake walio ambao tayari walikuwa wamemwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Mkikaa katika neno langu. Kumbuka neno pia linatakasa. Kulingana na kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, yani sura ya 15, I think mstari wa 3 nasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo neno la Mungu huwa linatakasa. Sasa kile ambacho kinaweza fanya mtu akawa mtumwa wa kitu ni kwa sababu ya kutokujua ukweli. Amekaa kwa Yesu lakini hajui ukweli. Haleluya. Kwa hivyo anaweza akawa kwenye kile kifungo au akaingia kwa Yesu na akarudi kwenye dhambi. Kwa sababu Yesu alisema hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 43. Biblia inasema kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake, pepo limtokapo mtu haliendi mbali, linaenda linazunguka mahali pasipokuwa na maji, yani linaenda kutazama mahali pasipokuwa na maji, likikosa linarudi kwa yule mtu, kwa ile nyumba yake. Nasema nitarudi kwenye ile nyumba yangu. Likikuta ile nyumba imefagiwa, yani kufagiwa si kwamba eti ni mtakatifu, hapana. Yani amefagiwa, ametengenezwa kwa namna ya kishetani. Kwa hivyo makao ya shetani yako pale, inaonyesha kwamba Mungu alishaondoka. Kwa hivyo ile nyumba imepambwa kwa namna ya kishetani. Kwa hivyo akirudi ile pepo, akikuta ile nyumba yake imepambwa, haingii kwanza, anatafuta mapepo mengine 7 mabaya kuliko yeye. Alafu hali ya mtu itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hivyo laana inaweza kuwa kwa mtu ameokoka, kama ni mtu ambaye anaingia kanisani na bado anatenda dhambi. Ndio maana wakati wote huwaga nasema kuna kuokoka na kuna kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili kutenda dhambi kwake ni ngumu sana. That's why kitabu kile cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9 inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hawezi kutenda dhambi, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Hebu tusome hapo mtumishi, watu wasikie haraka haraka.
Yohana.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 3 mstari wa 9.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 3 verse 9.
Unasema nini mtumishi?
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu, DNA ya Mungu, yaani kuzaliwa mara pili kulingana na kitabu cha John chapter 1 verse 12 inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, si wale ambao wamezaliwa kwa mapenzi ya mtu wala kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili, lakini wamezaliwa katika Mungu. Yaani Mungu alikununua, alikudivert from uzao wa kibinadamu akakuweka kwenye uzao wake, ukaitwa mtoto wa Mungu. Mungu akawa baba yako. Kwa hivyo DNA yako iliyokuwa imebeba laana, imebeba madhabahu, imebeba madhambi, imebeba nguvu za kushindwa, inaondoka. Unavalishwa DNA ya kimungu, unakuwa sawa na mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Yaani kama vile kitabu cha Warumi ile sura 8, I think mstari wa 28 kama sijakosea, inasema kwamba Yesu ni ndugu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hivyo sisi tunapozaliwa mara ya pili tunaitwa wana wa Mungu, Yesu ni ndugu yetu. Kwa hivyo unakaa kama Kristo, unapata nguvu ya kushinda dhambi. Hebu rudia tena. Ndio maana Biblia inasema aliyezaliwa mara ya pili hawezi kutenda dhambi. Soma mtumishi wa Mungu.
Nitasoma verse 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Hatendi dhambi sababu uzao wake wakaa ndani yake. Yeah, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hivyo ukiona Mkristo ako kanisani na bado dhambi zinamfuata na laana za kwao zinamfuata, inawezekana ni kweli hajajua neno la Mungu, halijamweka sawa. Maana siku ile unaokoka unaweza usifunguliwe mara moja, kadri unavyosikia neno ndio linakufungua. Alafu kama hujajua, bahati mbaya ukaingia kwenye kanisa ambalo kazi yake halikufundisha ukweli, kusema tu receive, pokea, unaenda Ulaya, unapata gari, utaoa, utaolewa, utabaki hapo na malaana na kuna vitu, na watakwambia toa pesa za kuvunja madhabahu kila wakati, na kuna kitu, utazunguka makanisa yote na bado utafika mahali backslide, useme ni kama kuna nguvu za Mungu. But the true, lazima ujue Yesu yuko na naishi. Ukweli ni kwamba sadaka yake, sadaka ni yeye, na alifanyika sadaka ili wewe upone bure. Kwa hivyo mtu akizaliwa mara ya pili anakuwa na uzao wa kimungu. Ndio maana ule mstari wa 6 kwenye hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya kwanza 3 mstari wa 6 anasema yule ambaye anatenda dhambi hakumuona hata Yesu wala hajawahi kumuona. Hebu soma hapa haraka haraka mchungaji. Nakimbia kwa sababu ya time. Hiyo hiyo kitabu tu sura kwa hiyo 3 mstari wa 6.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 3 verse 6. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Anayetenda dhambi hakumuona yeye. Sasa unaona, kwa hivyo mtu ambaye anatenda dhambi lazima tuelewe kabisa kwamba ile pepo ya kwenu ilitoka, ile ilitoka kwa wazazi, kama Biblia ilivyosema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Pita ile sura ya kwanza sura ya 18, anasema kwamba tukukombolewa kwa fedha wala kwa vitu vinavyoharibika, bali kwa tupate kutoka katika mwenendo usiofuata uliopokea kwa wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ile tabia, kuna ile laana tulizibeba kwa wazazi. Kuna zile laana za kizazi hadi kizazi, zilianzia tangu wakati wa Adamu, tukazaliwa kwa hiyo laana. Sasa tunapokombolewa, tunabadilishwa, tunaitwa watoto wa Mungu. Tunavaa DNA ya Yesu, tunavaa uzao wa kimungu. Ule uzao wa Mungu kishaka ndani yako utashinda dhambi. Kwa hivyo kama vile Yesu alisema pepo ikimtoka mtu inakuja kuangalia ile nyumba kama iko safi. Kwa hivyo pepo akija akikuta Yesu hayupo, anaenda anatafuta mapepo wengine wa saba kuliko. Kwa hivyo kuna ile tabia ya kwa wazazi wako, zile laana za wazazi wako, yale madhabahu ya kwenu yataenda yajitengeneze mengi mengi tu, hayatakuja tena jinsi yalivyokuwa, yatakuja akiwa very powerful. Kama ulikuwa na laana ya magonjwa inaongezeka, maana ulimjua Yesu kamwacha. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nataka niwaambie wapendwa kwamba hakuna kitu kama sadaka ya kuvunja madhabahu, hakuna kitu kama sadaka ya kuvunja laana, hakuna. Sadaka zote mtu anazotoa anapaswa atoe kama vile anatoa kwa shukurani. Na nadhani sadaka ya shukurani itakuwa ni very powerful, itakuwa na nguvu zaidi, maana mtu anaitoa kwa moyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, lazima ujue kabisa kwamba madhabahu, laana ni ililetwa na dhambi. Kwa hivyo tunapompa Yesu maisha yetu, anatukomboa katika hizo laana na katika hizo madhabahu, tunawekwa huru ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, hakuna laana pesa utatoa eti laana yako ivunjwe, eti madhabahu yako ivunjwe. Kuna wengine nilisikia akisema eti sadaka ya kusafisha dhambi. Yaani pastor, hii maneno sijui ikoje.
Business.
Hebu jaribu ni business.
Business.
Alafu nasikia tu hapo kuna mafuta hapo, kuna maji hapo, kuna fagio hapo, nunua utaenda kupata utajiri. Eti wewe unatoa pesa ununue mafuta, ununue mawe, ununue fagio ukatajirike. Wacha nikupe siri moja. Wewe hautajiriki, lakini unayempa zile pesa anatajirika. Wewe unazidi kuwa maskini kwa sababu wewe ni mjinga. Biblia inasema kwamba wajinga, na si Biblia, Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao. Na kwa sababu umekuwa mjinga ndio maana unazidi kupotea. Na wacha nikupe siri. Mpendo unanitazama, Mungu akusaidie sana kumwelewa Mungu. Mungu akusaidie sana kuelewa makusudi ya Mungu ya maisha yako. Mpendwa, watu wengi wamedanganyika. Na unajua watu wamekataa ukweli mtumishi, na Mungu ameruhusu wapotee. Hebu soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili. Wathesalonike wa kwanza ama wa pili? Wa pili sura ya pili mstari wa 9 mpaka 12, 11. Soma hapo.
Tasoma kama ilivyoandikwa Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 9. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Endelea.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Pointi ya mahali hapo ni kwamba Mungu mwenyewe atatumana nguvu ya upotevu, kwa sababu wewe Mkristo hutaki kujua ukweli. Hata sasa hivi kuna mtu atanisikiliza na hatanielewa, maana Biblia inasema kwamba mpumbavu hata ukimweka kwenye kinywa yani umsake, yani sijui yani mpumbavu hata umuelimishe kwake haimsaidii chochote. Hata ukimweka kwenye kinu mgonge gonge hata elewa. Lakini mimi maombi yangu ni wewe ufunguke tu akili yako upate kumuelewa Mungu. Biblia inasema kwa sababu alikataa ukweli, Mungu atawaletea nguvu ya upotevu, wa uamini uongo, ili aje wahukumu wote ambao walikataa ukweli, walikuwa wanajifurahisha katika udhalimu. Kitu kinafanya watu wengi wanapotea leo, by the way, ni hivi. Watu hawataki kumpa Yesu maisha, watani na dhambi. Wajifunze neno, waishi katika Mungu. Watu wanataka waende waombewe tu wapone na waendelee na dhambi zao. Waende wafunguliwe tu wapate utajiri, waendelee na dhambi zao. My friend, Biblia inasema kwamba kuna haja gani kufaidi ulimwengu mzima alafu upate hasara nafsi yako? Yaani wewe unapotoa sadaka zako ili upate pesa, mwenzako anatajirika, ananunua magari ya kifahari, manyumba za kifahari, wewe unabaki maskini. Mwisho unatukana wokovu, unasema ni kama wokovu hauko, ni kama manabii hawapo, sijui ni kama mitume hawapo. Juzi juzi kuna mtu mmoja alinalika Tanzania, hivi miaka iliyopita juzi juzi tu. Kasema pasa huku hatuamini mitume, kwa hivyo tutatoa hilo jina la mtume tuandike nabii. Kaambia saa nyingine sawa, andikeni hata mkiandika brother no problem. Lakini wacha nikupe siri moja. Kumaanisha mitume wa kweli wa uongo wakiwepo, wa kweli wapo. Hakuna neno uongo kama kuna ukweli. No fake without original. Kama kuna fake ujue kuna original. Na fake huwa inatokana na original. Ukweli huwa unatokana na uongo, unatokana na kweli. Kwa hivyo kama kuna manabii wa uongo wako kwa ajili ya kupoteza, lakini pia wako wa kweli kwa ajili ya kukuelimisha. Mitume wako wa uongo kupoteza, mimi niko hapa mtume wa kweli na najiamini. Na Yesu akijalia unaenda mbinguni kwa jina la Yesu. I know myself. Sio kaniambia eti Yesu akikuja eti ndio utajua utaenda wapi. Unatakiwa ujue. Hakuna mtu, nisikia mtu mwingine ananiambia basi acha Yesu akirudi yeye ndiye atajua nitaenda kushoto ama kulia. Unajua nafsi yako. Huwezi ukawa mwizi na ukasema mimi si mwizi. Nafsi yako inakwambia wewe ni mwizi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wangu, wewe ambaye unatazama kwa hapo, ni dada, mama, mzee, kijana, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna sadaka ya kuvunja madhabahu, hakuna sadaka ya kuvunja laana, hakuna sadaka yoyote ya kuona mchungaji, hakuna sadaka yoyote ya kutabiriwa, hakuna sadaka yoyote sijui ya kununua sabuni wala sijui mawe wala vifagio, kitu kama hicho hakupo.
Kama kuna mtu anataka ufanyike miujiza kwa sabuni ama kama wewe, nenda kanunue sabuni dukani aiombee. Hiyo nitakubaliana na yeye. Maana vitendakazi pia vipo. Kwa sababu ukiangalia kina Petro walitumia vitambaa, vivuli vyao vilitumika, magodoro pia yalitumika, hata mafuta walipaka watu wakapona. Mimi sipingani na vitendakazi vya imani, lakini sikiliza, unapovitumia kwa njia ya kuuzia watu, Biblia inasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Tayari pale ni ibada ya kishetani original iko pale. Na mtu wa Mungu uko pale unapotea, na Mungu ameruhusu upotee. Maana hata manabii unaona wa uongo, roho ya uongo imeingia kwao, na Mungu ameruhusu iwaingie, wakudanganye wewe, wakupoteze, kwa sababu ulikataa kuamini ukweli. Wewe ambao unasikiliza klipu hii, ukikataa ukweli na nimekwambia ukweli na nimekwambia ukweli ambao ni piwa, wewe utapotea mwisho wake. Lakini kumbuka nimekwambia ukweli. Yesu ni Bwana. Kimpata Yesu, yeye ni Bwana wa kila kitu. Sadaka hazifai kutolewa tena. Sadaka zote zinazotolewa ni za hiari. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili, ile sura ya 6 mstari wa 9, mtumishi wa Mungu. 9 mstari wa 6, mstari wa 7. Mstari wa 7 inasemaje? Kwa hivyo sadaka yote mtu anayetoa, mtumishi, sijui kama unaweza ukaweka neno kidogo kabla sijasoma hilo andiko kuhusu sadaka za hiari.
Mtu anafaa kumtolea Mungu kwa hiari. Maanake hakuna kitu ambacho ukisema unatoa sadaka ili Mungu afanye kitu fulani, ni kama unamhonga Mungu. Na huwezi ukamhonga Mungu, maanake vitu vyote ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake, dunia ni yake, mbingu ni yake.
Yeah.
Yeye ndiye hutupa. Kama yeye ndiye hutupa, sisi tunatoa kwa sababu ya kumshukuru yeye kwa kutupa sisi. Kwa hiyo yeye sio maskini, Mungu wetu ni tajiri, ndiye ametuandika kazi hizi za huduma.
Hallelujah.
Kama ametuandika kazi za huduma, anaweza kutulisha kwa mahitaji yetu yote. Lakini inakuwa ni kama watumishi wa Mungu wamekosa kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kuwalisha, anaweza kuwabariki, anaweza kuwainua. Maanake siamini kwamba kuna mbosi ambaye anaweza kuandika mfanyikazi wake kazi kama anaweza kumlipa mshahara.
Hallelujah.
Hakuna tajiri wa aina hiyo. Tajiri anapoandika mfanyikazi kazi anajua kwamba ana uwezo wa kumlipa mshahara wake vile wamekubaliana.
Ndio.
The same God ambaye ni Mungu wetu, Baba yetu aliyetuandika kazi ya utumishi, ni kwamba ana uwezo wa kutubariki na ana uwezo wa kuonekana kwa mahitaji yetu yote. Kwa watumishi wa Mungu, tujenge imani yetu kwa Mungu, tujenge imani yetu kwa vitu.
Hallelujah. Okay. Wacha tusome maandiko, nimeona dakika zimeisha pale. Soma maandiko kitabu cha
Second Corinthians chapter 9 verse 7 nasema kwamba kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mtumishi, wacha nikwambie, katika Agano Jipya kuna vitu wahubiri walio wanahubiri vya ajabu sana. Yaani unakuta mtu anasema panda mbegu, sijui vunja madhabahu, sijui vunja laana, sijui ununue nini, sijui usipotoa sijui 10% umelaaniwa, sijui vitu gani, vitu vingi sana watu wanahubiri. Lakini nikifanya research yangu kwenye kitabu cha Matthew mpaka, yani Mathayo mpaka Ufunuo, hautaona mahali ambapo wahubiri walikuwa wanazungumzia hizi vitu. Lakini cha ajabu, ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, I think ukisoma mistari pale, kuna mistari inasema watu walikuwa wanauza viwanja vyao, walikuwa wanauza mali zao, wanaleta fedha zao miguuni pa mitume. Hawakuambia walete, wao wenyewe walitoa. Leo Wakristo wana mioyo migumu sana, ndio maana Mungu ameruhusu wapotee. Wakienda kwenye send off wanatoa pesa nyingi, wakienda kwenye mazishi wanatoa pesa nyingi, wakienda kwenye harusi, yani kwenye vitu wanataka wajenge majina yao kwa binadamu ambao hana mahali pa kuwapeleka. Lakini wangejua Mungu alivyo, wangejenga majina yao yajengeke kwa Mungu wao. Mungu awaelewe kwamba wanampa Mungu nafasi ya kwanza. Nakumbuka Biblia inasema kwamba mpende Mungu kwa moyo wako wote. Yesu mwenyewe alisema kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Kwa hivyo kabla hujafanya kitu mahali, jiulize Mungu na mtu nani zaidi? Kuna mtu mmoja leo tumekuwa tukiongea naye, dada mmoja tu kwa kwetu, labda akutukia akilala anapitia usingizi, anamwambia mbona hujaenda kwenye maombi? Akaniambia pastor, unajua ni vile nimepitia usingizi. Nikamwambia kama ingekuwa ni kazi yako unaenda, kama ni kazi yako ulikuwa unaenda na hiyo kazi umeajiriwa na istahili kuchelewa, ungekosa kwenda? Akasema singekosa. Nikamwambia angalia basi mali umemweka Mungu, umempa nafasi ya ngapi? Inategemea moyo wako umempa Mungu nafasi ya ngapi. Kwa hivyo Mungu hataki mtu ambaye analazimishwa, mtu ambaye lazima ahubiriwe laana, lazima atishwe, lazima afanye nini. Tuna sheria inaitwa sheria ya uhuru ya Agano Jipya, sheria ya uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 8, mtumishi wa Mungu, usome hapa haraka haraka. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sikiliza hapo. 8 mstari wa kwanza.
Tasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Warumi chapter 8 verse 1.
Nasema nini mtumishi wa Mungu?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu
Sheria ya roho ya uzima ile iliyo katika Kristo Yesu imeniacha huru.
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Maana Waisraeli walipewa sheria ambayo iliwasababisha wakaingia kwenye dhambi. Lakini sasa hivi tuna sheria ya roho ya uzima, yaani mtu asikie ndani yake kile ambacho anajisikia kukifanya. Na Mungu ndiye atapima moyo wake unamweka nafasi ya ngapi, amempenda Mungu kiasi gani. Na ukisoma kile kitabu tumesoma ile mstari wa 6, ile Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 anasema apandaye haba atavuna haba, lakini anapanda kwa ukarimu. Lakini watu wanangojea sijui, unaambiwa sijui vitu vya aina gani. Why? Kwa nini Wakristo tumekuwa gumu mpaka tulazimishwe mpaka tuuziwe mafuta? Na pengine watumishi wengine hawangeingia kwenye hiyo mkumbo, wengine waliona wanalala njaa. Wengine waliona kwa sababu walikosa imani. Lakini mimi na imani, mimi nimewahi kuhubiri, hakuna mtu ananinunulia hata kiatu hata nini, natembea na najiamini kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kitu ambacho ni ushuhuda huu, ni ushuhuda. Mimi ukija kwa nyumba yangu nina viatu vingi na sijawahi kununulia kiatu na mshirika wangu wa kanisani. Na sisemi hivyo kumaanisha wao watoagi. Hapana. Mimi nakupa siri. Sijawahi nunuliwa kiatu na mshirika wa kanisani. Ni moja tu. Lakini ukiangalia hapo kwenye mahali navaa kiatu, viatu viko vingi. Naletewaga tu, nasikia mtu ameniletea kiatu. Mpaka naambiaga mke wangu, jamani, kweli kazi ya Mungu hii. Ndio ile Yesu aliambia wanafunzi wake kwenye ile kitabu cha Luka ile sura ya 10. Akawaambia nendeni mkahubiri Injili, mponyeni wagonjwa, takaseni ukoma. Akawaambia fufueni wafu, fanyeni yote hayo. Lakini akawaambia msibebe mkoba wala fedha wala dhahabu wala nini, ili mkiingia kwao wapatie vya kwao, na si kwamba wanawaitisha. Ile uwepo wa Mungu ikiwa ndani yako, mtumishi wa Mungu, unachotakiwa kufanya ni kuwa na imani. Amini Mungu. Wacha hizo vitu hizo pesa zao utachukua, utafungua mahospitali, utafungua mashule, utafanya vitu vingi, lakini mbingu itaenda kukudai kwa sababu umetumia njia ambayo si ya kimungu kuitisha watu wa Mungu pesa. Umefanya watu wamkane Yesu akufa kwa ajili yao. Unajua kuna wengine wanasema, unajua hii tunafanya kazi ya kusupport. Kwani kusupport ni kuuziwa? Si ni mtu anatoa. Siku hizi kuwa na pesa ni pesa. Nabii. Kutabiriwa ni pesa. Kuvunjiwa madhabahu ni pesa. How comes? Nyinyi wahubiri nyinyi, tuko na ninyi kwa jina la Yesu. Mungu ameinua watumishi ambao wamebeba kweli. Hata nisipohubiri mimi wako. Na umewahi kujua kwenye mahubiri kama kuna watu wanayahubiri afu wanatishia kufa? Mimi ndio mtu ile siogopaji kufa. Kufa ni siku moja tu. Na mimi sijakubali kufa na hakuna mtu anaweza kuniua. Kama alishindwa kuua ile ukimwi ilikuwa ndani yangu mpaka Yesu akaja kuiondoa. Sasa nani ataniua mchungaji?
Hakuna. Hakuna.
Labda kama nimekubali. Mimi sijakubali hata Mungu akitukana nani? Sorry. Hata Mungu akituma nife mimi nitakataa kama Hezekia. Kwa sababu niko na sababu za kukataa. Kwa sababu hata Hezekia kwenye kile kitabu cha Isaya 38 alipotumiwa kifo, alikuwa na sababu za kukataa kifo. Aligeukia ukutani. Hakumwambia Hezekia niwekee mafuta uniombee. Hakumwambia niuzie chumvi na mawe. Aligeukia tu ukutani akamwambia Mungu kumbuka. Na kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 nasema njoo unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako.
Kwa hivyo mimi nina kivigezo. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alisema sitakufa bali nitaishi nitangaze matendo makuu ya Mungu. Kwa hivyo mimi sasa sijakubali kufa. Kwa hivyo afi mtu hapo kutamani nife sifi, ndio nazidi kuongezeka katika jina la Yesu. Kwa hivyo watoto wa Mungu, kama ni mhubiri ambao umebeba nia kweli, mimi nisema kwa njia nzuri. Inawezekana wewe ni mhubiri, labda umezaliwa kwenye na baba ambaye ni wa aina hiyo, na ukajikuta unatembea kwa hiyo njia ukifikiri labda ni kweli, maana hujaifanya research. Lakini kama mahubiri haya ambayo umesikia ya hii karibu lisaa, umesikia na ukasikia kweli, nimeona kuna kitu tofauti, nenda kafanya research. Ukikuta ni kweli, piga magoti, tubu. Hata mimi nilizaliwa kwa mababa wa hizi vitu. Mimi niliombewa ugonjwa nikapona. Kuna vitu niliona vikifanyika ambavyo haviendani na Mungu, na siwezi kufuata mtu kwa sababu eti ni baba yangu anafanya vitu ambavyo viko kinyume na Mungu. Mimi niliamua kufanya research Biblia mwenyewe. Hata kanisani kwangu naambiaga wapendwa, msiseme kila siku na kila kitu ninachokuambia unasema amen, kila kitu ninachokuambia mnasema amen. Hapana. Shetani anaweza kuwa ameniingia usiku na msijue. Maana kwa mtume haimaanishi shetani hawezi kukuingia. Kwa nabii haimaanishi shetani hawezi kuingia. Shetani anaweza kutumia anyone. Shetani ni shetani tu, shetani ni roho. Anaweza kutumia hata kinywa chako kwa dakika moja tu katamka ujinga madhabahuni na watu wakasema amen. Kwa hivyo ni vizuri kufanya research ya Biblia, kile kitu kinachotamkwa. Kwa kama Waberoya ambao walikuwa wanasikia neno, wanaenda wanafanya research kabla hawajalikubali, wanapoona ni ukweli wanakuja madhabahuni, wanainua mikono, wanasema tunataka kumpa Yesu maisha yao, maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuombee mtu wa Mungu.
Sijui leo kwa nini nataka niombe na mtu. Inawezekana wewe hujai kujua hata hizi madhabahu ziko na maroho. Wakati mwingine unapoenda kutoa sadaka zako unasema najiunganisha na madhabahu fulani, sijui najiunganisha na madhabahu fulani, sijui najiunganisha na madhabahu fulani. Unatoa pesa za kuvunjwa laana, sijui za kwenda mchungaji. Zile pesa huwa zinabeba maroho. Kwa sababu sadaka yote inayowakilisha kitu fulani, huwa inawakilisha kile kitu kinakuwa rafiki yako. Kwa mfano, ukitoa sadaka yako kwa Mungu unamwakilisha Mungu kwako. Ni kama unamwambia Mungu husika. Kwa mfano, umefungua kazi, ukaenda kutoa sadaka yako ya upendo. Kaambia Mungu, nimetoa sadaka kwa ajili ya kazi yangu. Asante Mungu kwa kunipa kazi. Nataka Mungu angalie kazi yangu. Hiyo ni hiari yako, si mtu amekwambia. Ama si mtu amekwambia lazima ufanye hivi hivi hivyo. Umesikia labda mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sababu sisi tuna sheria moja tu ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio yuko ndani yetu na anayetuongoza. Ukaenda ukaitoa ile sadaka. Ni maana umemwakilisha Mungu kwenye kazi yako. Umetoa sadaka kwa sababu ya watoto wako, familia yako, umetoa sadaka kwa sababu ya afya yako, kwa mambo yote unayotaka wewe mwenyewe kufanya. Unamwakilisha Mungu kwenye hiyo mambo. Kwani Kabila alipotoa sadaka kuna mtu alikuwa amemwambia atoe? Si mwenyewe alienda kutoa tu. Hakuna kuhani aliyekuwepo, hata madhabahu zilikuwa zimejengwa. Yeye mwenyewe ndio watu wa kwanza kabisa kutoa sadaka. Before Mungu watu wajenge madhabahu waanze kumuita Mungu, waanze kuabudu Mungu. Watu wa kwanza, sadaka ndio ya kwanza ilitangulia. Kumaanisha sadaka ni ya muhimu sana, lakini si ya lazima. Sadaka ya lazima Biblia haijakubali. From Matthew to Revelation, no, hakuna sadaka ya lazima. Kwa hivyo mtu wa Mungu kwa hapo unasema nimebeba tu hizi sadaka, nimejiunganisha na madhabahu. Kwa hivyo unapotoa zile masadaka na ukakuta zile madhabahu zimebeba uchawi, kwa sababu kuna madhabahu zingine zina mauchawi, zina ma devil, ma Freemason, ma nini. Zile sadaka zinapochukuliwa tayari umeadapt ile roho, inakuwa ni partner wako. Kwa hivyo hizo roho zitakusumbua. Huko hapo nataka nikuombe. Nitakuombea na nakuomba ufate kweli. Wewe kama hujapata kanisa la kweli, kaa chini kwanza. Kama umegundua mahali huko ni pabaya, kaa chini kwanza, usikimbie kimbia haraka haraka. Kaa chini, fanya research. Mimi sikuiti uje kanisani kwangu, maana sijui unasikiza ukiwa wapi. Kumbuka wokovu sio dhehebu. Kanisa sio dini, kanisa ni wewe. Kwa hivyo kanisa halina matabaka ya madhehebu wala hizi ni zetu hapa duniani. Lakini kanisa la Mungu ni moja, ambao ni watu walioitwa kutoka dhambini, sawa sawa na kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, utaona Biblia inasema kwamba kanisa ni watu walioitwa dhambini. Sina muda wa kufundisha kuhusu kanisa, nitakufundisha wakati mwingine na utaelewa kile ambacho namaanisha. Kanisa ni wewe, ndio nyumba ya Mungu ambapo Mungu anataka aishi. Ukiruhusu Mungu akiingia ndani yako atakutengeneza, atakaa ndani yako, atakuongoza. Kumbuka hatuwezi kushinda dunia bila kuwa na Mungu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 sura ya 4 inasema ni nani awezaye kushinda dunia isipokuwa ni yule ambaye anamwamini Kristo, amezaliwa kutokana na Mungu. Na huku ndiko kuishindako dunia. Ni hiyo imani yetu kwamba tunapomwamini Kristo tunapata nguvu ya kushinda dunia. Kwa nguvu na kwa uwezo uwezi, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza yote. Na kwa nataka nikuombe mpendo, hata kama kuna jambo lolote, kama una doubt kwamba kuna mahali ulienda na ukajikuta kwenye madhabahu fulani, Mungu atakunasua. Just believe na utapona kwa jina la Yesu. Inua mikono yako niombe. Na kama kuna shida uko nayo yoyote unatamani unikuombe, Mungu atafanya. Amini chochote ambacho naamini Mungu atakifanya. Sitaki nikwambie nini. Naweza kutajia kansa, naweza kutajia ukimwi, naweza kutajia ndoa imeharibika, naweza kutajia vitu vingi, lakini wewe ndio unajua kile ambacho kinakusumbua. Kiamini tu kwamba ninaposikia maombi haya Mungu atanifungua kwa jina la Yesu Kristo na Mungu atakuponya. Wacha niombe. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Asante Mungu kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye ananitazama, na kwa namna moja ama nyingine Mungu ameweza kusikia ile neno na vile umetaka aelewe ameelewa. Kwa jina la Yesu ninambariki mahali alipo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo ili neno likaweze kuwa faraja, likaweze kuwa uponyaji, likaweze kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo, likamfungua mahali amefungwa na kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako nasema kwamba watu watajua ukweli na ukweli utaweka huru. Natangaza kila aina ya madhabahu yoyote Mungu huenda ambayo amejiunganisha nayo yavunjike sasa kwa jina la Yesu. Hizo roho za kishetani, roho za kishirikina hazina mamlaka juu yake. Kila madhabahu isiyotokana na Mungu aliyojiunganisha nayo kwa njia ya sadaka na yavunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana damu yako inaosha na damu yako inatakasa. Wacha hii damu iliyomwagika msalabani kamwoshe ndugu huyo, imuondolee utasa, imuondolee ndoa iliyoharibika, iondoe kila laana, mikosi, visirani na balaa katika jina la Yesu Kristo. Naondoa roho ya umaskini, naondoa roho ya unyonge kwa jina la Yesu Kristo. Napanda utajiri wa kiroho ndani yake na kimwili. In the name of Jesus Christ. Kuanzia leo Mungu natangaza mtu huyu ni mtoto wako na hataonewa tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unamjua, na ninaombea hata familia yake, naombea kama ni kijana namuombea, kama ni binti namuombea, kama ni mzee yuko hapo namuombea, ni mama yuko hapo namuombea. Baba ukambariki na kumtunza, hata watoto wao wakabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwamba Roho Mtakatifu ajae ndani yao ya kuwaongoza katika kweli na kuwapeleka katika njia ya kweli, na Roho aliye ndani yao ndiye atakayewasaidia kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Receive it in the Name of Jesus Christ. Roho wa kweli atakayekaa ndani yako na kukusaidia. Receive it in the name of Jesus. Amini tu, anaingia kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kwanzia leo nimetangaza uko free na uko huru. Mungu akusaidie na kuongoze. Tukutane hapo wakati mwingine kwa mahubiri ya challenge. God bless you. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.